Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies. Tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi, akifanya vile, anafanya hivi, akisema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Nani huyo?
Mheshimiwa Meja.
Sasa vijana yangu, mko aje?
Salama sana mheshimiwa.
Tuko poa kabisa.
Tuko wazima kabisa.
Hali
Njema
Njema kabisa.
bado mmeshikilia
kabisa.
Kabisa.
gangari? Mmekaa gangari?
Gangari kabisa.
Gangari kabisa.
Asante, asante, asante.
Ndiyo hiyo.
Kazi namna gani?
Kwa salama tu.
Sasa ile kitu nilikuwa nimewahidia ya chama chetu ili mjitambulishe, hatutaki ile Y party iwe inatuongoza.
Ndio hiyo.
Tuna kofia zetu zetu maridadi sana,
Zetu. Expert.
Bas, bas.
ex-party, ex-party.
Mara hiyo hiyo mheshimiwa.
Wa.
Na hizi nataka muvae kila mtu ni tatu
Wa. Hapa shojo.
Kura ni hapa mheshimiwa.
eh?
Kura ni yako.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa, kura ni yako.
Muvae hizo muonekane.
Hiyo ni yako.
Hebu vaeni kwanza nione.
Hiyo ni yako.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana mheshimiwa.
Na unaona venye zimewatoa bwana.
Mambo ni X
Uniform. Party.
Expert.
Mheshimiwa.
X
Expert.
Expert.
X party.
Expert.
Na muko wangapi sasa?
Tuko kama 300 hivi.
300. Watu wa Nduthi wote ni 300 kweli?
Wako wengine.
Kwani amu incorporate wale wengine mpaka wa ile ng'ambo, ile mita ingine?
Sawa, tutawaita wote.
Unajua saa hii chairman hapa ametafuta 300.
Hii jichanueni, jichanueni chairman. Kwa nini na mimi naona wewe ni mtu ambaye una kipawa cha kuongelesha watu?
Raundi ingine ukikuja mheshimiwa.
Wasanye pamoja. Halafu mimi nagharamia kama vile tulikubaliana.
Yes.
Okay.
Hawa 300 wale mmejiandika na mnaandika majina ndio tunajua watu wetu.
Tumeshaandika wote.
Na kwa sababu hiyo hapa nitampatia kachai kidogo,
Yeah.
Okay.
lakini mgawane.
Hapo jojo, hapo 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 mheshimiwa.
Unaona hii pesa? Hii ni pesa taslim. Hii pesa mgawanye vizuri kama vile tunafanyia wale wa maeneo ingine.
Na ni kanono.
Hii eneo yote, chairman wewe uwasanye wote wote.
Kabisa. Wote.
Nashika hii pesa.
Mheshimiwa.
Ushike vizuri eh?
Kabisa.
Ifanye kazi eh?
Asante sana.
Yes.
Kabisa, mfuruge hawa watu.
Kampeni ni wewe.
Si
Tutahakikisha ni wewe.
Kura ni yako.
mtafuruga hawa watu?
Yes.
Yeah.
Tutahakikisha ni wewe.
Asante sana mheshimiwa.
Wafuruge kabisa.
Hakuna mwingine.
Kabisa kabisa kabisa.
Asante.
Basi.
Hapo shojo.
Sawa.
Waipate wapi?
Chini.
Chini chini.
Chini, chini. Chini.
Expert juu.
Chini.
Na hao watu wameona vile wamepandisha roho kwa sababu ya pesa.
Sana.
Alafu tena unawezaje kupatiwa kura na watu hao kama hujawapatia pesa? Na sasa watu wanasemaga hatutakuwa corrupt.
Lazima utoe pesa.
Pesa kama hiyo yote utatoa wapi?
Si tunasaidia vijana.
Unajua they do not understand.
They don't.
Kwa sababu sasa tukishatoa pesa kama hizo, si hata sisi mtu akipata akienda akichaguliwa, si lazima asimbe hiyo nini mashimo. Azimbe hiyo mashimo ame. Alafu watu hawaelewi.
Hawaelewi mheshimiwa.
Hata sijui ni kwa nini.
Hawaelewi. Vijana wamefurahia.
Lazima tukipata kazi tujue ya kwamba hata sisi tunajijenga.
Habari ya mama?
Ah, mzuri sana. Habari yako mheshimiwa?
Naendeleaje?
Nzuri. Habari ya masiku.
Tuko wazima kabisa.
Umetutembelea? Tunashukuru sana.
Sasa tumekuja kuona vile mnaendelea.
Tunaendelea vizuri, lakini tuko na shida.
Shida gani tena?
Unaona hivi vile kumenyesha hapa, hata kupita ndio kumenyesha, lakini sasa wewe ulikuwa kwa hii kibanda, tukakuchagua hapa wamama, tumekuchagua, tumekupea kura ili ukienda pale uweze kutusaidia.
Nimeona si kila mahali kumenyesha. Nilikuwa.
Lakini sasa
Si nimemsaidia. Hamwezi kushikana wa mama kama Marigold mumwage mchanga hapa.
hebu msikie vile anaongea, na siku ile alikuwa anatuambia hapa tumsaidie, tumpee kura.
Na tuliwape na hizi pesa tulikuwa tunawapea.
Yaani
Hiyo ndio faida yenu.
ile yenye ulitupea mpaka saa hii ndio tunakula,
Hizo pesa zote tulikuwa tunamwaga hapa. Nyinyi kukula tu. Mgeungana kama wamama, Mshikane watu wa soko na muko na pesa.
na uko na
Hii maji hata ingekuwa inaendelea hapa.
Unaongea ni kama mtu haukuwa kwa hii soko. Wakati ulikuwa hapa, si unajua ile shida tulikuwa tunapitia?
Nilikuwa. Hapana. Wacha kuongea vibaya mama.
Hapana, wacha tuseme mambo ya ukweli.
Watu haongeangi hivyo. Na mimi nataka heshima kwa sababu mimi ni mheshimiwa.
Wewe ni mheshimiwa, lakini tunakujua vizuri kama Helen. Kando na hiyo sisi ndio tumefanya ukuwe mheshimiwa.
Hapana, hapana. Sasa mimi nimekuja kuwatembelea, sasa nimekuja msomo.
Kututembelea nini? Kama huwezi kututetea ukiwa katika hiyo kiti, basi hata sijui wewe unataka kuheshimiwa namna gani.
Hapana, hapana, haikuangi namna hiyo. Hapana.
Na sisi tutaungana.
Kwanza nataka kuambia hivi.
Sasa nakuuliza wewe, sasa saa hii unajiita mheshimiwa, ndio ni sawa, wewe ni mheshimiwa, kututetea.
Sina jiita mama. Mama, nataka uelewe hivi. Mimi si kujifanya, mimi ni mheshimiwa.
Usiniite mama, niite jina langu, kwa sababu hapa si mambo na mama, ni jina langu. Na wamama wote pia wako na shida ambayo tunayopitia.
Sasa shida gani?
Leo unapita hapa, hata huwezi kuwa ukuja kwa soko umeng'ara.
Shida gani sasa mama? Hatukukuja kuongea hiyo maneno.
Wewe hata enda tu, hakuna haja ya kushinda hapo ukituambia utatusaidia.
Sasa wacha niende.
Unatusaidia nini? Hatutaki pesa zako, tunataka zile pesa ambazo tumeteuliwa na serikali.
Nimeona ni wewe ni mtu wa mwito mkubwa na ni lazima tufanye juu chini nihakikishe ya kwamba umesoma mpaka upate ubao pale.
Asante.
No more schools ahead.
Okay, asante.
Sawa?
Asante.
No more schools ahead.
Ahead.
Hiyo iko namna gani?
Tafurahia.
Sio ni mzuri? Lakini kwa sababu sasa umekuja hapa, mimi nahisi mimi ndiyo Kanani yako. Umepita wilderness, umevuka Jordan, mimi ndiyo Canaan. Wacha ile Canaan watu wanasema wanaenda Canaan na hawafiki. Hii Canaan unafika. Sasa mheshimiwa atakununulia lunch. Atakununulia lunch uende ukule, kwa sababu nimefurahishwa na wewe. This is 2000 na najua utapata pale utakula lunch. Utakuja Jumatano next week ndio tuongee hiyo maneno ya education yako vile utaenda shule ingine. Sawa sawa? Na tutakutana, nitakuambia pale tutakutana.
Utapigia dadi tena simu?
Hapana, sasa huwezi weka dadi nawe namna gani, umekaa namna gani? Yes, come in. Come in. Habari ya my dear?
Salamu.
Sio nisalimie, fujo gani imekuja na
Salamu ni
fujo ya nini sasa? Kuna nini umekuja mpaka na masi? Umesema umtembeshe leo eh?
basari yako.
Eh?
Ile basari yenye ulikuwa umenipeleka Nairobi, eti unaenda kunipea. Ukaniharibia maisha mheshimiwa.
Hebu ngoja, nataka kukuuliza.
My fellows are currently doing their degrees in the university.
So, na nani amekataza wewe kwenda?
Si uliniharibia maisha mheshimiwa.
Nimewahi kataa kukusomesha mimi?
Ulinilipia mwaka gani mheshimiwa fee?
Si ni walipatiwa rifaro? Ukipatiwa marifaro yako ilikusaidia na nini?
Referral ya nini? Nilipewa referral ya nini?
Ule si
Uliniambia tuende Nairobi utanitafutia basari. Maisha yangu yabadilike, unilipie fee ili niweze kubadilisha maisha ya wazazi wangu.
nani alilipa first semester na second semester?
Hiyo hiyo peke yake. Hiyo tamu mbili, hizo tamu mbili na ukanipatia basa, ndio basa ndio nakutafuta nayo Nairobi.
Sio mimi.
Ukaniambia utanioa. Mheshimiwa fisi.
Ngoja nikuulize wewe, ukiniita fisi hapo.
Ndio hiyo.
Nini?
Hiyo ring ya ulikuwa unaniambia utanioa ito engagement ring ndio hiyo nimekurudishia.
Ni nini shida sasa?
Shida iko wapi? Hiyo miaka miwili nimelea na shida sana. Na sasa leo ile basari nimekurudishia.
Na si nakupeleka.
Na kwanza mimi ni mtoto sana kukuwa na mtoto hivi. Mimi ni rika ya mjukuu wako.
Acha wewe.
Mzee kama wewe hata huna adabu.
Wajukuu wanapata watoto hao makimarika wewe.
Eti mjukuu anapata mtoto wakati
Acha wewe.
leo ndio utajua.
Nini?
Nimekuletea mtoto hata ule.
Usijaribu.
Eti nini?
Vile the way you betray people.
Mimi nimekubetray wapi?
Mimi utanichezea hiyo mchezo.
Sita kuchezea nini?
Hapana, we usijaribu.
Nisijaribu nini?
Ati hiyo mchezo yenu.
Wakati huo ulikuwa unasema nisijaribu, hizo unaweza niambia nijaribu.
Ati ni mtoto unaniwa. We, utaniona.
Hey, hey.
Wewe unaonaga mzee hapa hivyo unasema ni kukaa kukaa.
Mzee nini guka?
Kukaa hiyo unasema saa hiyo utaona.
Guka. Guka leo ndio utajua.
Utatoka hiyo ofisi mara moja.
Piga hiyo simu. Piga uone nduru nitatoa hapa. Piga.
Upige.
Piga hiyo nduru uone nduru nitatoa hapa.
Wewe utapiga
Piga. Ndatoa. Tauni mzima itakuja hapa ione mheshimiwa aina gani uko naye hapa.
kabisa. Kabisa.
Mheshimiwa fisi, hata una adabu.
We.
Nini?
We. We, wacha maringo wakati umekula pesa yangu umeshiba wewe.
Maringo nini? Nimeshiba wapi? Nimeshiba na niko na huyu mtoto. Hata eti ni mali ya upeleka wapi?
Kwani mtoto sio mali?
Uendelee kulea.
We, mtoto usiwache hapa, usidhubutu.
Ndio huyo. Unaona hata hii mapua ni yako.
We.
Lea hata wewe. Baby, that's your dad.
Wewe. Wewe. We, ye. Ah, we njoo, angalia hiyo, shika huyo mama, shika huyo mama anaacha mtoto hapa. Shika huyo msichana kabisa umshike. We. Mshike, anawacha mtoto kwa nini? Mshike. Baby, baby. Sasa ni nini? Ah, yeah. Huyu naye ako namna gani? Nyamaza, nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza, nini iko hapa? Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mzigo yako imefika?
Nimefika kabisa, ndio nimeona tukutane. Ndio uniambie unataka kiasi gani.
What do you mean? Na imefika mapema aje?
Haraka, mimi ni mtu chap chap kabisa.
Na kweli watu wa port sijui vile unawafanyaga.
Si lazima ujue kutengeza watu.
Lakini wewe ni mkali kwa sababu hata saa zingine hii ni mdomo yako ni nyororo sana.
Lazima, hii ni biashara.
Imefika. Na yangu natarajia itafika maybe from in a fortnight.
Imefika. Lazima ujue kuunganisha mambo.
In a fortnight.
Oh, no, lazima uelefuke kwa hii kazi.
Lakini imefanya vizuri yako kuja.
Kabisa, kabisa.
Nashukuru Mungu kwa sababu gani unajua? Si nimepatiwa order na I'm supposed to supply ile ya zile magari za transport ya nini.
Wa. Sawa, sawa, sawa.
Na unajua hiyo ni mingi sana, there are over 1,000 fleet kwa barabara. Na nimeambiwa ni wa supply na maspare yao ya stock.
Hiyo na umetengeza bei.
Kabisa kabisa, lakini na wewe usinifinye.
Now what we are going to do.
Na wewe usinifinye kwa sababu okay.
Mimi nimeona ya kwamba sasa nikupe zote. Wale wengine nilikuwa supposed to kusupply kwao, niwaambie hazijafika.
Usi utakuwa umefanya vizuri. Gota. Utakuwa umefanya vizuri.
Lazima tufanye biashara. Alafu na wewe transport upande wangu.
Miujiza.
Si unajua magari niko nazo.
Magari najua unayo. Kwanza wacha nikuambie. Kuna hii tenda ni kama unaelewa. Ni dhamiri zinakuambia. Nilipata last week tenda ya kusupply refugee na chakula grains.
Wa.
Grains zote ni mimi nilipewa.
Sawa sawa.
And it is a huge, ni ya mamilioni ya pesa.
Kwa hivyo niseme magari iandaliwe.
Na unajua hata sasa wewe kwanza ni you are in time.
Yeah.
Nilikuwa nafikiria transport, hata sikukuwa nakumbuka una transport ile yako.
Hiyo sasa ni
Sasa ni wewe gari zako zote ziweke huko. Na pengine hata tutaongeza za wengine moja.
ziandaliwe sasa. Sawa sawa. Lakini kwanza tuone vile tutatengeza hiyo.
Tutaongeza moja. Ni kweli.
Au wengine niwaambie wagoje, wewe nikupe hizo zote.
Great.
Alafu mambo iwe shwari kabisa.
Great, great. Na wewe ni mchori.
Lazima.
Spare ziko hapa.
Zote. Zote ziko.
Wewe ni mchori. Wacha tufanye hivi, eh? Tuonane next week. Hata wewe naweza taka kukuintroduce kwa huyo procurement officer wa refugee camp.
Sawa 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 sawa.
Ndio na wewe unapewa kitu.
Unajua wako na vitu mingi.
Unajua isipokuwa wewe unaona kama nakufinyilia, ni bali pia
Sema vile, na ni yule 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 aliyesema vile.
Mheshimiwa Meja.
Jamaa wako huyu namuona udhika. Huyu mheshimiwa Meja huyu.
Ameja ako poa. Nimesikia alikuwa akiongea huyo mama, na ninataka kumwambia hivi, ni lazima atuambie ni nani ametuma watu waje kwetu, waje wachinje punda zetu. She is a very selfish person. Very, very selfish. Na mtu akimwona amwambie hivyo, anajali tumbo yake tu, mama wa tumbo. Tunaelewa ni watu wa kudanganya watu, wanadanganya watu na shiondo huko, shiondo, watakula shiondo. Chondo ni ya kukuliwa ama ni ya kufanya nini? Watoto wake hapa ukiwaangalia wamekunywa, ni walevi, ni walevi. Huyo ni mama bure kabisa. Bure kabisa.
Mheshimiwa, sijui tunaweza uliza maswali?
Saa hii hakuna maswali tunataka.
Kwanza wewe unaonekana kama unaweza kuwa umetumwa na huyo mama. Nyinyi ndio mnaeneza ati ni press. Hata nyinyi watu wa press, you are not on my side. Yes, I know. Mumenunuliwa, mumenunuliwa. Halafu mnakuja hapa ati mfanye. Mumenunuliwa. Yes. Mumenunuliwa. Na mnakuja kusema muulize maswali. Ameutuma. Hakuna. No more questions. So far.
Okay, thank you very much, ladies and gentlemen from the press. Na leo tuko hapa sababu we want to respond to Honorable Meja. Na nataka kumwambia Honorable Meja kuwa yeye ni mzee. Mzee kama yeye lazima pia aweze kujiheshimu. Mi naona yeye kwa television ameitisha press conference msituni. Wewe mzee unaitisha conference, mheshimiwa mzima unaanza kuongea vibaya kuhusu mama. Eh? Akiitisha mkutano kama ana kitu yote, wacha aongee na wanaume kama sisi. Hiyo hatuwezi kubali. Lazima aheshimu party leader wetu, na tuko hapa kusimama nyuma yake kuongoza hii county kwa njia ambayo sisi wenyewe kama party manifesto yetu inatupeleka.
Nataka kumwambia kwamba mimi niko na ajenda nikiwa mama. Amekuwa hapa kwa miaka 5, amewafanyia nini? Nimesikia amesema kuhusu ate mimi nimesema muuze mapunda zenu na mchinje punda. Nani amesema hiyo maneno? Amesema mambo ya chondo. Yeye amewapea nini? Mimi niliwapea chondo, na hiyo chondo ni zile wamama wamefanya, alafu tukauza, tukawarudishia pesa zao. Hakuna kitu sisi tumefanya kibaya. Ameongea kuhusu nyumba yangu. Nyumba yangu inamhusu nini? Inamhusu nini? Yeye hata yeye ameshindwa na nyumba yake na watoto wake. Amekibisha watoto wengine hata ng'ambo kuwaficha huko. Na nyinyi watu wa media, hiyo mambo mna report mlikuwa mnamchukulia kwa kichaka. Na mnakuja kusema kuchafua. Hiyo mambo sitakubali hata kidogo.
Na mwende mwambie hatumuogopi. Ende mwambie mtu hatuogopi yeye.
Hata kidogo.
Sasa sikia, hamuna ofisi.
Yes, na
Hakuna mahali huwezi fanyia press.
Kwa kichaka.
Baya wewe, acha kuongea vibaya. Unaongea vibaya kichaka gani?
Hamuna kitu.
Hiyo ilikuwa press conference.
Nimeambia vile mlinitoa.
Unaenda kuniharibia jina huko kwa msituni. Wewe mlikuwa wapi?
Si ni mambo yetu ya siasa.
Wapi? Na ulikuwa unaonekana nyuma ya msitu. Miti ndio inaonekana nyuma.
Wewe msitu gani? Wewe punda utatoa za wenyewe. Punda za wenyewe utatoa.
Wewe utaona. Hebu uone, unataka wewe utasikia vile nilikuchafua.
kumwambia Honorable Meja kuwa yeye ni mzee
Angalia na unasema ati nini?
kama mzee wa kaunti, lakini mzee
Nimezeeka,
Kabisa.
kama yeye lazima pia aweze kujiheshimu.
kuzeeka ni wewe.
Unaona vile niko na wanaume?
Leo jana
Kwani kuna
Hebu ona.
nimeona yeye television ameitisha press conference msituni.
kuzeeka ya tumbo?
Hebu ona vile niko na wanaume hapo nyuma.
Jana nimeona ameita
Wale gani? Hawa nitanunua hawa.
kubwa, ajenda yake kubwa
Kuna uwezi.
Hawa haki nitanunua.
Ni vijana wangu, ni vijana wangu.
Unaona kwanza huyu mrefu anakufanyia kampeni.
anaanza kuattack mama. Wewe mzee
Ah, uwezi.
Unamuita namna gani?
Ah, hapana. Hiyo maneno acha.
Oh. Ananitafuta.
Hakuna.
Wacha na debe. Si debe watu wanaanza mbali ndio waingie kwa debe. Lazima uende kwa debe na style.
Niachie wewe. Niachie wewe. Mimi huwezi nifanyia kitu. Huwezi nifanyia chochote wewe.
Nataka kusema ya kwamba hii mambo ya Meja kupea wamama kazi hawajui ni kitu gani wanafanya, hiyo itaisha. If there is a relationship, it should not involve public money.
Yes, nataka kutoa pesa. Mtoto, nipatie pesa hapa. Nataka 70,000 kutoka kwako hapa.
Sikuelewi.
Unipe 70,000 Kenya shilling. Ni nini uelewi hapo?
Kutoa ama kufanya nini?
Ndio hiyo mnaitaka kutoa, nipe 70,000 Kenya shillings ndio nataka kutoa.
Uko na ID?
Ya kufanya nini? Na kwa nini una maswali mingi hivi madam?
Lazima, kwa sababu kwa M-Pesa lazima uwe na ID ndio upatiwe pesa.
Kabisa kabisa unataka kuniambia huyu hujaona Meja hapa. Do I look like carrying an ID? Ya kuwa nikienda nikijitangaza hujui?
Hiyo
Hiyo sura hujaiona? Hii sura ya mheshimiwa hujaiona anywhere?
sikatai.
We madam, na hii M-Pesa yote ninatoaga, we hunijui?
Hakuna.
Hunijui?
Kwani hii M-Pesa ndio ina regulation kali kushinda zile zingine ninatoaga? Wewe lete pesa, wacha makelele mingi.
Customer, siwezi nikakupatia bila ID.
Nani customer? Angalia, mimi sio customer. Mimi ni mheshimiwa wa eneo hii, na kama hunijui ulize wale wana adabu, sio wewe. Nini wewe?
Tafadhali, tafadhali mheshimiwa.
Wacha tafadhali, lete 70,000 Kenya shilling. Ati ID, ID. Nyinyi ni madharau aina gani? ID nimewahi kutoa na mimi husitoagi ID na sitoi ID. Nipatie 70,000 hapo. Ni mimi ukiulizwa, mimi ni mheshimiwa Meja, nimesema hivyo uelewe.
Customer, siwezi nikakupatia bila ID.
Na sitoagi ID na sitatoa. Kwa nini unanidunisha? Ni kwa nini unanidunisha? Who is your boss? Boss yako ni nani hapa? Wewe boss yako ni nani nakuuliza hapa?
Boss ni mimi.
Unaibisha. Wewe ndio boss. Na wewe hujui hata Meja ni nani?
Lakini siwezi nikakupatia, hiyo ndio rules ya ndio upate pesa.
Ngoja nikuulize, ngoja nikuulize. Simama hapo, ngoja nikuulize. Kama ninatoaga pesa kwa M-Pesa zile zingine zote hii taoni na hakuna mtu hanijui, wewe unakaa namna gani? Kwa nini unanidharau namna hiyo? Sio ni madharau?
Tafadhali customer, rules zimetoka juzi.
Wewe umetumwa na Y party nikikuangalia namna hii. Na hata sitatoa hizo pesa hapa. Mmetolewa na nitachukua hatua. Hii M-Pesa yenu itafungwa. Mwache kuringa hapa. Ujui mkubwa wako ni nani? Nani hajui dunia nzima, nani hajui Meja? Na kuja kusema hujui Meja. Kama hiyo ndiyo kazi yako, utaenda nyumbani mapema. Wewe ni kunyeta umenyeta.
We have Honorable Meja from the X Party and Honorable JK Mzalendo from Y Party. So, Waheshimiwa, welcome.
Thank you, Caro.
I'll start with Honorable Meja. So I heard that you have plans of kuendeleza the society.
Nikiingia kwa miradi ambayo tumefanya katika, niseme ya kwanza na ambayo ilikuwa inanikera kama binadamu ni kuona vile watu wanavuruta mikokoteni. Ukiwaangalia jasho wanatoa, na hii tena kuchukua mzigo mmoja kupeleka safari mbili, hata akipewa kazi hawezi, kwa sababu anatumia nguvu mingi sana. Tutawawekea mota. We are going to have motorized carts hizo za mikokoteni. Kama mnavyojua, kulikuwa na mkurupuko wa ugonjwa wa kichaa cha mbwa, rabies, na tumeshikana na vijana, nataka kuwaambia ni hongera kwa sababu wamefanya kazi mzuri sana. Tumewapatia kazi ya kukata mikia ya umbwa na umeona tumekata kwa sababu ya kupambana, kupigana na mkurupuko huo wa ugonjwa wa kichaa cha umbwa cha nini. Tumejua ya kwamba juhudi zetu zinahujumiwa na umbwa za kutoka nje, ndio posa tukasema umbwa zetu zote zikatwe. Mradi mwingine ambao tumefanikiwa sana ni mradi kutokana na migomo hii ya madaktari. Hata wewe utakubaliana na mimi, madaktari wamekuwa wakigoma kila kuchao wanagoma. Tunasikia daktari akitoka ni nurse, nurse, clinical officer, clinical officer. Ni kama mpira tu hiyo wa kucheza kucheza. Na hatuwezi kubalia kwa sababu wanacheza na maisha ya watu. Na katika kamati yetu tulipoketi chini, tulipitisha bajeti ambayo itaenda kwa kufadhili daktari wa mitishamba. Daktari wa mitishamba sasa, kwa sababu tuliona watu wetu watakufa.
I think I've been taking notes and asante sana Mheshimiwa Meja on what you are doing. The most ridiculous thing ambayo nataka kuuliza Mheshimiwa Meja, let me start with the last one. Hii mnasema ati mnataka because of the continuous doctor strike, mmeamua sasa mnataka kuleta dawa ya kienyeji ndani ya hospitali, and I think he's thinking like his age. As you grow old you start thinking like your age. Unafikiria sasa the society that we're living in, mtu ambao watu wameenda shule wataanza kwenda kuanza kuvisit waganga kwenda kupatiwa dawa. I think mheshimiwa, hapo you are taking the citizens for a ride. Utawezaje tu a whole mheshimiwa like you kuanza kusema sasa saizi you will start legalizing miti ni dawa?
I think
Wacha nikwambie Karo. Wacha nikwambie Karo. Wacha, no, please let me interject.
there, Mheshimiwa. No, listen. I think I've given you airtime.
Let me interject. Yes, you have given me.
No, Karo, ngoja, ngoja.
But ninyamaze nione ukidanganya watu.
I need to finish. Let me, no, it's you who is danganying people here. Wewe unadanganya watu.
Ah, hapana.
Hebu sikiza, ngoja kwanza, Karo.
Honorable Mzalendo, let me get.
Honestly, how can a whole mheshimiwa, you want to use the government budget, money allocated to pay doctors, uanze kulipa wale wanauza mitishamba? Do you know, I've realized, and some of these things me I thought they are rumors. I realized the great grandfather of Mheshimiwa here, he was a herbalist, okay? So what Mheshimiwa is going to do, No, you are creating employment for your people, and I know that's what you people are doing in X party.
What is wrong with that?
Kazi yenu ni kujaribu kufanya, hebu ngoja one. He has touched on a very interesting topic here.
You create for other people, not your people.
Ngoja, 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 ngoja. No.
Just let him finish.
Let me finish. You've said a very interesting point here. And I remember very well when you were passing the budget, you came up with an arbitrary figure of trying to say that you want to assist the youth from your area to do business, okay? And Mheshimiwa Meja here alikuwa amepropose kuwa a handcart, hii mkokoteni ya kusukuma hii, they want to motorize it. Motorize meaning, yani wanataka kuiwekea mota ati una switch on, inaanza kuenda kama tuktuk. Hiyo haiwezekani. That's the only way they want to save money. And each mkokoteni, they are giving it an arbitrary figure. Mkokoteni moja walikuwa na charge, it was coming to almost 50,000. Mkokoteni mota ni 3,000. Mkokoteni yenyewe haifiki hata 5,000. And they are making a size motorized, wamepiga piga, wameweka pale kamoto unangurumisha kanaenda kama tuktuk. Last time they were having an issue, we allocate them a very huge amount of money kwenda kufight rabies. Eh? Kitu gani ametuambia hapa? Ametuambia hapa namna gani? What they went to do is kwenda kushika umbwa na kukata mikia. And I can say here on national television, hakuna umbwa yote ilidungwa sindano against rabies. Public health officers wale walikuwa involved in that work walienda wakawekwa kwa hoteli, wakapatiwa chai, wakakunywa, wakarudishwa nyumbani. Mheshimiwa akashika vijana wote kwa kijiji. Now that point,
Kazi mzuri tumefanya. Halafu nasikia wakisema yeah, that aside, wacha nimalize.
that point on record.
Sikukuwa hata nimemaliza miradi yangu.
No, let me put that point on record. Wakati we allocated them that money for rabies, what they decided to do was to eat the money. Okay? Mheshimiwa Meja and the people that he knows close to him.
No.
In fact, his family members, his brothers and those kind of things. I'm sorry to bring in your family.
Talk sense.
Mheshimiwa Meja akachukua vijana kwa kijiji, akawaambia wote wakusanye umbwa, eh? Alafu hizo umbwa baada ya kuja
Ah, no. Karo.
So no dog was vaccinated on
Karo. Karo, please don't allow such lies to be peddled.
No, there was no dog that was vaccinated.
In such a Sasa anasema nini huyu?
Eh? In fact, not finish this project.
Yes, because there's even a project sikukuwa nimemaliza. Kama sasa tulikuwa tuzalishe nyuki hapa na tunalete nyuki ambazo hazidungi watu, tufuge mpaka kwa shule zote huku, watoto wakule na hata maziwa ya nini.
No. Listen.
Lakini huyu I don't know.
Mheshimiwa, no, let me finish. In fact, even hii project nasema ya nyuki hii.
Sasa unacheka na nini? Nini inakufanya ucheke?
No,
What's so funny? What's so funny?
you see, Mheshimiwa, there's some things you do. I doubt.
Karo.
Let's move to the next.
Hapana, mimi siwezi kaa hapa huyu mtu aniongeleshe hivyo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi siwezi, unanitusi.
Let us not raise our voices.
No. Mimi
We not come here to
Una rubbish everything tunafanya hapa. Kwani nyinyi miaka ile mlikuwa mlifanya nini?
I'm not rubbishing, I'm just speaking the truth.
Halafu unaniongelesha unaniambia ati unanirespect nini?
No, my friend, hapana, hapana, hapana.
listen.
No.
In fact, now what's happening here?
Just have your seats.
Hapana, I cannot sit here and continue listening to him besmirch my name, eh? Castigate me for no ground.
Then you can go, my friend.
That is very malicious. Go hapa kwako nonsense.
Hey! Na nataka watu waingie kwa uongozi with an open mind that are going to serve the people, the people's interests, but not our interests. It's a pity just to finalize that our friends on the other side, they are business minded, business minded. And what they are looking at is ni nini tutatoa kwa hawa wananchi na si nini tunataka kupatia hawa wananchi.
Sekunde 30 kwa Mheshimiwa Helen tukimalizia mdahalo wetu hii leo.
Nataka kusema ya kwamba wasikilizaji wamesikia na hao ndio wataamua, kwa sababu ile maneno imetoka kwa vinywa zetu, it is already judged. Na saa hizi hakuna wakati wa kupeana handouts na kuwadanganya na kusema sasa ni vita. Sasa ni tuone wale ile maneno sisi tumeongea na hao yao vile wameongea. Sasa watu wananchi ndio watajaji.
Na tunajua ya kwamba manifesto yetu iko na uzito na ni ya ukweli.
Lakini bwana, nyama ilienda wapi?
Hapo unakatalia hapo, singekubali.
Sasa we can have a meeting. Mimi naweza nunua nyama jioni.
Malori yangu iko tayari.
Sawa.
Iko tayari zote.
Sawa.
Si sawa. Yes, sawa.
Very good, very good.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hiyo nitakupea.
Mwamba.
It was good.
Eh?
Mzee hutaki kunisalimia.
Biashara.
Hii mambo imekuwa kali.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Okay, very well.
Asante.
Thank you so much. Mchezo wa siasa ni mtamu sana. The players of politics ndio wale wale. Wacheza siasa ni wajanja sana. Tukutane na politics na policies, tukutane na politics za Mheshimiwa Meja. Anasema hivi.